Today is a nice day. Naenda kuwashutia hapo Wisdom Corner. Tupatane pale Wisdom Corner, TikTok Shigz, Instagram Shigz, Facebook ni 6KE, then YouTube ni SHIGZ, yani Shigz. Kwenda pale kwa YouTube search Shigz, subscribe to our channel, then watch hizo video zimejipanga hapo. Today tunaenda kwa kuuploadia kitu moto hapo hivyo. Stay tuned, subscribe to our channel, like, share and comment pale hivi, utuambie unataka tukuletee nini next. Otherwise peace, tupatane Wisdom Corner.
Eh.
Hizo zinamaanisha nini?
First creation story, second creation story. First creation story, mwanadamu aliumbwa wa mwisho. Second creation story, mwanadamu aliumbwa wa kwanza.
Hai.
Na first creation story nasema Mungu aliambia mwanadamu, enendeni ukwe companion, mkwe companion.
Kwanza Mungu aliumba Adam peke yake. Alafu ndio Eve akakuja baadaye.
Akawa
Sasa aliwaambia enendeni ya.
msaidiane. Then wakuwe marriage was for companion, inamaanisha tu hivi ni kama marriage was for companion. Alafu second creation for procreation, una create you and then na mzaane
Mwende mkajaze dunia.
mkadajaze dunia.
Na sasa hii mambo ya Adam na wenyewe wanasema ati matunda. Matunda, unajua kama Bible ingesema tu clear. Kama unasema
Ningesema aje clear na Mungu anasema huko kwingine hivi,
aje.
endeni mzaane. Matunda gani hiyo?
But
Hakuna matunda. Matunda iko hapo kwa miti katikati.
baada miti ya katikati si ati walilala pamoja ndio sasa wakafukuzwa kwa shamba la Edeni. Kama ingekuwa tu ni walilala pamoja wangeonge.
Kuna kitu, kuna kitu hii miti ya katikati tunataka tujue miti ya katikati ni nini. Hatujui,
Ni matunda.
sio matunda.
Matunda ya mti wa katikati. Yaani kwa shamba la Edeni kulikuwa na ni shamba like kuko na matunda mingi.
Na nyoka iko inaongea. Nyoka ilisema aje? Yako hiyo.
Nyoka sasa ikamdanganya.
Chu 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 iko inaongea aje?
Wewe unajua hata Bible sometimes inachanganya because sasa wakasema nyoka ikamwongelesha mwanamke.
Eh.
Nyoka ni shetani alikuja kupitia nyoka. Akamwongelesha akamwambia, unajua sasa Mungu anasema msikule, umeonjako. Anajua mkikula hii mtakuwa wise.
Na
Ndio maana binya akakula wakakuwa wise, wakajipata wanaanza kujifunika, wanaona kumbe tuko uchi.
na ukifikiria hivyo, alafu kuja ufikirie shetani alitoka wapi?
Alitoka mbinguni tu.
Mbinguni. Mbinguni si shetani alikuwa malaika.
Alikuwa malaika, one of the angels.
One of the angels. How did the angels come?
Si aliumbwa na Mungu ama?
Mungu aliumba. So Mungu anakuwa so Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu.
Because
Ai, Mungu aliumba malaika.
Mungu ndiye aliumba malaika.
Aliumba malaika.
Ama wewe unaichukuliaje?
Mungu alisema acha niunde. Hey.
Na because tunasikianga anasema hata Yesu wakiumba Adam, Yesu alikuwa tu huko tena, yeye alikuwa malaika tu. Alikuwa malaika because unapata venye wanaumba mwanadamu, Mungu alisema na tumfanye
Na mbona
huyu kuwa mmoja wetu, ama na tumfanye huyu kwa mfano wetu.
na mbona na mbona malaika, mbona shetani ako na power?
Shetani pia
Na mbona ako na power?
alikuwa angel because anajua more hata about mwanadamu.
Na mbona ako na power sahi? Oh, ndo maana ako na power.
Ako na power because walisema na tumfanye huyu kuwa mmoja wetu. Mungu akisema na tumfanye, alikuwa na kina nani? Si alikuwa na angels.
Eh,
Na angels hapo shetani alikuwa tu bado.
alikuwa yuko bad.
Before atupo sasa kutoka kule mbinguni penye alikuwa anataka sasa ya kuwa in charge of maybe kufanya kila kitu.
So Yesu ni mpea malaika.
Yesu alikuwa ni malaika tena.
Akaconceiviwa na Bikira Mary.
Sasa akasema nataka tuende yani nitamtuma nani? Venye Mungu sasa alisema nitamtuma nani aende aokoe binadamu. Sasa ndio Yesu akasema nitume mimi, nipo hapa. Ndio Yesu sasa wakamtuma in form of malaika kwa tumbo ya mama yake Mary. Ndio sasa akazaliwa. Baada ya kuzaliwa
Akasema she has been conceived by Angel Gabriel.
Baada ya kuzaliwa sasa ndiye akaanza kukua kama mtoto tu wa kawaida, akaanza kufanya amazing tu. Baada ya hapo sasa ndio akakufa.
Na Mary hakuona Angel Gabriel.
Nani?
Mary.
Angeonaje bwana, ni mwanadamu tu kama wewe. Yeye alijipata tu niko na mimba. Mambo ni noma. Sasa mwisho ya dunia tu iko kama Yesu alifufuka na akaenda akasema nitarudi kama mwizi. Na wewe unasema kuna venye tu understand. Ni noma. Sasa unasema mambo ya miti. Miti ya katikati unaamini like sio matunda venye alisema matunda ya katikati.
Matunda ya katikati. Ukule tu miti lakini matunda ya katikati usikule. Sasa kama ungekula ungekuwaje?
Kama hatungekula hiyo ndio dhambi yenye Mungu.
Ndio dhambi ya kwanza.
Unajua hata kama angekula ndio na Mungu amwambie Adam uko wapi? Akasema nimejificha. Haya, baada ya kusema nimejificha, Mungu akamwambia nini? Alimwambia nini ndio akajua amekula matunda?
Ndio nimwambie nini?
Alisema nimejificha, nipo uchi. Umejuaje uko uchi? Akasema ile matunda
Niambia nilikula.
Akasema ile matunda ulisema tusile, huyu mwanamke uliyenipea ndio amenisababisha nikala.
Ndanunua data ni chat na ChatGPT.
Mwambie aje?
Nitachat na ChatGPT. Na just say the tree in the middle, I don't want to know the tree in the middle.
Sasa unasoma tu Bible.
Nataka ChatGPT ni shortenie.
Ona, sasa huyo Adam akasema hiyo matunda ambao ulisema tusile, huyu mwanamke ambao umenipa amefanya nini?
Amenifanya nikala.
Amenifanya nikala. Alafu Mungu akafanya nini?
Mimi akaambia nini?
Mwanamke akauliza.
Ndo akapea jaji akasema
Unajua sasa Adam hapo angetuokoa naye aseme maybe aseme sorry, aconfess aseme sorry, ile matunda yenye uli nini? Ulisema tusile, tumeyala, tunaomba msamaha. Hapo unadhani Mungu angekosa kumsamea kweli? Ama unataka kusema tu Mungu alitumia hiyo nini sasa sisi ndio atutenganishe, atuweke kwa dhambi?
Mungu kutaka tukue wengi kwa dunia.
Hakutaka?
Tukue wengi.
Kwa nini sasa aje?
Juu mimi nafikiria mimi katikati ni hiyo tu.
Miti ya katikati ni hiyo. Wewe unafikiria ni nini depending na wewe?
Ni hiyo tu. Alikataza usifanye. Juu hata saa hii.
Unajifanya nini? Sema tu kweli.
Juu hata saa hii mwanamke akikupatia usikataa. Ni nini? Tafakari.
Ina depend ni nini unapatiwa. Unaweza kataa, si kila mtu akikutaka utakubali.
Wewe imagine Adamu aje hakuwa anajua hii kitu. Akaambiwa onja.
Ukaambiwa usionje, wanaambia mkionja mtajua mabaya na mema.
Eva akamwambia onja. Kuna nini onja? Akaonja akapata Kain na Abel.
Labda alikuwa mtoto wa kwanza. Sasa nikuulize, kukula matunda. Sikia sasa. By then kukula matunda, baada ya hao kukula matunda kufanya dhambi ndio wakaanza kupanishiwa.
Ndio akapewa hukumu, alafu ndio akaambiwa waende wajaze dunia.
Waliambiliwa hapo mwende mjaze dunia
Si ndio walipewa hukumu hapo hivyo, wewe utazalisha wa uchungu, wewe utahangaika ukitafuta lishe.
kwa uchungu, kitafuta utakula kwa jasho yako.
Kula kwa jasho yako, kwa jasho.
Alafu akamwambia oh, hapo wenye waliambiwa wewe utazaa kwa uchungu.
And then mjaze dunia.
Kumaanisha sasa walikuwa wamefanya hiyo kitu.
Nashuku. Walionja. Walionja.
Hapana, hawakuonja. Na wewe tena kuna venye uko na ukweli.
Alionja. Baada ya kufanya hiyo maneno angalia.
Oh.
Ati baada ya kufanya hivyo.
Akakuja baada ya kufanya hivyo, si alifanya walikuwa kwa hiyo tendo. Si tendo imeisha.
Wakajipata watu kwa uchi.
Akasema na hii imeingia wapi? Na uko wapi? Nikijiangalia hapana. Si uko vile nilikuwa, si uko nakuanga hivi. Ndio Mungu akakuja. Akasema mmefanya nini?
Aliwaambia hapana, kuambia mmefanya nini?
Mm. Eh.
Aliwauliza uko wapi? Amejificha saa hiyo kwamba wamejifunika.
Mm.
Uko wapi Adam?
Mm.
Hakumpata penye anakuanga. Adam akamuita
Mbona wakakuja wakaficha tu hapa?
hapo mbele. Juu aliona, aliwaambia Mungu niko uchi.
Mbona uko uchi? Aje.
Hiyo matunda yenye walikula ilikuwa ya matunda ya nini? Ilisema matunda ya mema na kujua mema na mabaya.
Mm.
Sasa baada ya Adam kukula, kwanza mwanamke alikula, alafu akakuja akaletea Adam. Baada ya kukula ndio Adam akafunguka macho wote because huyu amekuwa wise. Ndio unaonanga wanasema msichana yako na akili kukuliko. Akili ya msichana iko.
Hapana.
Wanasema msichana mwenye amezaliwa na yeye.
Sasa mchana alionja. Alionja au walionja wote.
Shetani alimuonjesha msichana kwanza.
Oh.
Alafu baada ya shetani kuonjesha msichana, msichana akaona na ni tamu.
Shetani ajue maneno.
Sasa unaona sasa penye matunda inamaanisha, matunda haimaanishi venye unasema kulala pamoja.
Shetani mpaka tu
Kumaanisha shetani alilala pamoja na Eve.
alimwambia tuona hapa. Nitaambia hadi amefanya hii maneno.
Akampea huyo akaonja hiyo matunda. Baada ya kuonja mwenyewe akaona wa, si kama avocado, si kama mapera. Hii labda ilikuwa matunda gani hivi, maembe ama ilikuwa gani?
Hakuna matunda maembe, hakuna matunda ya.
Akamwambia we.
Hakuna.
Sasa Adam, ona Adam venye alionja tena naye akakuwa wise.
Hii story mpaka nijue.
Akakuwa wise venye walisema hii ni matunda ya mema na mabaya. Baada ya kuwa wise akaona na ni kama niko uchi.
Hii story mpaka nifuatilie. Eh.
Unajua sasa kitu kama dogi sio wise because inatembea tu hivyo inaona iko sawa. Sasa sisi tulikuwa hivyo ile wakati.
Mm.
Sasa wenye wakafanya hivyo Mungu akawaambia Adam, umekula matunda nilikataza. Akasema huyu mwanamke mwenye ulinipea ndiye amefanya nimekula. Lakini yeye angetutetea atuambie nimekula naomba msamaha. Lakini sasa wewe unasema Mungu hakutaka tuishi ama hakutaka tukue wengi. Hakutaka tukue wengi, akaona na by then kama sasa kwa hii dunia kama hakukuwa na mtu mwenye alikufako tungekuwa tunakaaje?
Eh. Tumekuwa tumejaa. Eh, hakuna kifo tuko.
Hakuna kifo. Ningekuwa naenda wapi? Mtu anafikisha 900 years.
Eh,
Baada ya hapo tu anasema hey,
tuko tunaendelea kukua. Miaka zinaendelea
yani tuko tu. Sasa hivi unajua miaka 2000, kuna mwenye angekuwa na miaka 2000.
bana. Wengine wanazaliwa.
Hey.
Bado wengine wanazaliwa, bado wengine wanazaliwa.
Sasa kuna venye Mungu akaona acha ni reduce. Because unaona mtu alikuwa anaishi miaka 900, sasa hivi ukifika hata 70 ni ngumu tu.
Ngumu.
Eh.
Eh, there are untold stories. Lakini mpaka nifuatilie hiyo matunda ya katikati.
Na Bible si inaelezea vizuri ama unasema Bible ni missionaries waliandika wakatoa huko.
Mpaka nijue ni nini. Nataka nitafute short form ndio ndaipata haraka. Mpaka ni land kwa hiyo miti ya katikati.
Lazima ulifunzwa high school, ulifanya CRE.
Tulifunzwa si high school wanasema tu hiyo miti ya katikati matunda.
Hiyo ndio hujaamini bado.
Bado tuamini. Nataka mpaka nichunguze.
Eh.
Mpaka nichunguze nijue. Kwa nini anasema tuende tukazaane? Mbona
Unajua sasa tena inakuja inasema Mungu aliona Adam ako na upweke, ni kama ile yenyewe sasa wewe mwenyewe uko tu.
Mm. Mm.
Akaona huyu inafaa tumfanyie mwanamke. Ndiye akaumba mwanamke.
Mm. Mm.
Hapo wenye aliumba mwanamke hakumwambia muende mzaane.
Eh.
Nendeni na mka hapo hiyo statement ilikujia wapi?
Hapo hivyo alimuumba hapo akamwambia mkuwe companion, yani
Ni kama mshirikishi.
mkuwe companion, sijui kama iko kwa Biblia, nafikiri nitapata haraka. Mwende mkuwe companion.
Ndio nikuulize, kuna word inasema enendeni mkazaane na mjaze dunia, si ndio?
Yeah.
Unataka kusema alimwambia after punishment? Because after punishment tu ninasikia aliambiwa tu wewe utazaa kwa uchungu, because alikuwa amewambia before mtazaa, endendeni na mka.
Yeah.
Sasa hiyo alikuwa amewambia mtazaa, kutakuwa na uzao after alimuumba Eve. But sasa punishment akakuja akasema, akakuja, oh, nilikwambia utazaa, sasa utazaa kwa uchungu.
Akaumba hiyo.
Haya, wewe nawe ulikuwa unaenjoy hii matunda ya Eden hapa hivi na ufanyi kazi, sasa utakula kwa jasho yako.
Sasa tutakuwa kwa jeshi yako.
Ama uko na verse?
Acha nitafute.
Biblia iko na mambo. Unajua usipofollow vizuri utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa. Sasa nasema ubelieve that kuna kufufuka after kukufa.
When and God created the whales, great whales, and every Genesis 1 verse 21.
Hii ni Bible, hii ni wapi? Genesis 1.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa, God created whales and every living creatures.
Nyangumi. Hebu soma ya Kiswahili.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Aliumba nini hizo mandege ya majini na wanyama.
O, ndege ya majini na wanyama. Ndege ya baharini na samaki.
Waliwaumba.
And God blessed them, saying, "Be fruitful and multiply and fill the waters in the seas and let fall multiply in the earth."
Waters in the seas. Pia waliwaambia hivi.
Mungu akawabariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege ya na mzidi.
Mkaongezeke, jaze maji baharini, wazidi katika nchi, ndege katika nchi wazidi.
And sasa kumaanisha alibariki pia wanyama.
And the evening and the morning.
Were in the fifth day. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Tano, siku ya tano. Siku ya tano akiumba.
And God said, "Let the earth bring forth the living creatures in his kind, cattle and creeping things in this."
Said, let the earth bring forth a living creature. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Izae kiumbe hai mnyama.
Ikawa hivyo. Akaumba pia wanyama.
Na day 6,
Sixth, and God said, and God made the beast of the earth
twende day 6.
after his kind, the cattle.
Ndio hii namba 26 hapa inasema, and God said,
And God said, let us make
a man in our own image.
man in our own image, after our likeness.
Sasa akisema in our own image inamaanisha alikuwa na angels. Yesu alikuwa hapo na shetani
Na Mungu akasema, na tufanye mtu kuwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na nchi juu ya nchi. So God created man in his own image, in the image of God created him, male and female created he them.
His own image. Created he, male and female created them.
Mungu akaumba
Mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Eh? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke.
na mwanamke. Ai, sasa mwanaume na mwanamke waliumbwa at the same day.
And God blessed them.
Hapo imedanganya.
Nimedanganya kidogo.
Hapana, si ni Bible.
And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply
And replenish the earth.
and replenish them.
So unaona sasa Mungu aliwaambia hapa, si ati siku ya punishment.
Mungu akawabariki Mungu.
Benye aliwaumba tu akawaambia mzaane na
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. And God said,
And God said, "Behold, I have given you every
given you every herb bearing seed, which is upon the face of the earth, of all the earth, And every tree in which in the fruit of the year,
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chako.
kila mche mbegu uso nchi yote pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Kumbe tulikuwa tukule nini?
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche wenye mbegu utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, kila mti ambacho matunda yake yana mbegu.
Ilikuwa ni matunda.
Kila kitu yenye iko na mbegu.
Na sasa nyama tukaanza kula aje?
Kila kitu yenye iko na mbegu kasema ukule, sio matawi. Umesikia matawi kweli?
Miraa.
Umesema miraa kweli? Umesema kila kitu yenye iko na mbegu.
Peke yake.
Eh, unasema kila kitu iko na mbegu. Every herb bearing seed. Oh, ni herb, pia herb tunakula ni herb.
Herb and
Pia every herb, si herb ni nini?
herb bearing seed.
Pia managu, hizo managu, herb yenye ina bear seed tunakula.
Herb kama
I have given you the herb bearing seeds. Sima nini?
herb unamaanisha ya herb ya bangi ama
Herb si ni nini? Maji manini? Herb.
herb ni matawi.
Matawi. Which upon the face all the herb, sema seed.
Wajasema leaves.
And every tree in which the fruit, and to the beast of the earth, and to every fowl of the air, and everything that creeps upon the earth wherein there is life, I have given every green herb for meat. I have given na chakula cha kila mnyama wa nchi, ni cha kila ndege wa angani, na chakula cha mnyama wa nchi,
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na chakula na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai majini na miche ndiyo chakula chenyu.
kila wa ndege wa angani, kitu kitambaacho juu ya nchi. Majani, majani yote na miche ndiyo
Kumbe tulipamitiwa nyama, unaona iko sawa.
hakuna
Chakula, wamesema chakula yetu itakuwa nini?
chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
Nchini chenye uhai, majani yote hata
Majani yote na ya miche ndiyo chakula chenyu.
unaona hata nini iko miraa, majani yote
Majani yote ya
yenye
miche, green herbs.
oh,
I have given you every green herb for meat. Green herb ndo nyama yetu.
oh,
And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day.
sixth day,
Mungu akaona Hii ni Genesis chapter 1.
kila kitu. Sasa
Sasa hakuna hapo.
tulikuwa natafuta ni
Hiyo nini? Mtu wa katikati.
hiyo mtu wa katikati. Hiyo inapatikana huko wakati sasa wakina Adam wamenini, labda chapter 2 kweli.
Genesis ni chapter mingi bana. Chapter 50.
Genesis.
Genesis chapter 50. Huwezi pata. Tunaenda by 25.
Labda usearch kwa Google alafu ureflect.
And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Oh, venye aliumbiwa.
Na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Hao waliambiwa ndio hapa juu. Kwa pia tuanzie hapa 21. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama pahali pake. Unasikia?
Akatoa ubao rib.
Eh, rib. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na mnyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sasa hawakuona aibu.
Hawakuwa na aibu.
Alafu sasa aibu ikatokea wapi wakajifunika. Angalia verse hiyo ni verse 2, angalia verse 3.
Verse 2. Nimerudi nyuma.
Verse 3.
Verse 3, tena kwa mwisho. Basi akamfukuza huyo mtu akaweka.
Hii yenye inasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambaye katika hiyo alitwaliwa. Sasa hii si ni kulima.
Tuambie.
Enda huko juu. Amepewa punishment sasa ndiye akamtoa katika shamba la Edeni. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia.
Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku yote za maisha yako.
Enda juu sasa. Tunaona hapo wajasema wamesema matunda. Kama Bible ingekuwa ingesema mambo ya sijui ati walilala pamoja, ingesema tu.
Kamwambia tuone vile Eva alidanganya Adamu. Adamu alidanganywa hapo.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii ulio nifanyia
Ulionifanya. Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
mwanamke? Anza tu huko juu venye nyoka ilimdanganya.
Tuone nyoka ilianzia aje.
Unajua mwanamke aliongea na nyoka, wanasema usitrust mwanamke sana.
Ndio hii sasa.
Mtu aliongea na nyoka.
Ndio hii 11 hapo chapter 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Aliwafanya,
aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya miti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
tunaona tutakuwa wise.
Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake
Yale akala. Akala yeye kwanza. Kwani walichikula?
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Alichikula? Akala. Soma tu vizuri.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika tunda yake akala, akampa.
Kuja tukae huku tudiscuss hii kitu kwanza. Kuja.
Ili nataka nijue yote.
Akala. Unasikia nakwambia akala.
Akala matunda, ndio hii hapa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Katika matunda yake ile miti, yani akatoa katika matunda yake akala.
In English it says, and when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof and did it. Alikula, did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. Walikula wote. Mwanamke
Unaona kwanza alikula. Sasa ukisema kwamba walala pamoja, alijikula.
akafumbuliwa macho yote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini
Baada ya kukula sasa wakakuwa white.
wakajifanyia nguo. Baada ya nyoka kuambia hapo walikuwa kama Mungu.
Wakakuwa white, wakaona na ni kama tuko uchi.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Nikajificha.
Akasema, nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokukataza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Wewe
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako.
utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa ndio maana nyoka inajiscroll hivi kwa hainanga miguu.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakopondwa kichwa na wewe utapondwa kisigino.
Amesema nini? Oh, mwanamke ataponda nyoka kichwa.
Utampiga kichwa. And I will put enmity between thee and the woman, and between thee and between the seed and her seed. He shall bruise the head, and thou shalt bruise his heel.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Kumaanisha sasa mwanamke ndiye anatawala mwanaume anatawala mwanamke. Alafu amesema tamaa yako hapo inamaanisha ni tamaa yako itakuwa kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Hapo anamaanisha ni
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Ndio maana wanasemanga utakula kwa jasho yako, kwa sweat yenye umetoa ndio ukule. Sasa tulishalaaniwa tu. So ukiona una struggle ni ile laana tu yenye tulinini.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. You shall eat bitter herbs.
Sasa umeelewa?
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbini wewe, nawe mavumbini utarudi. Unasemanga hii watu wanapelekwanga nini?
Umeunderstand sasa kuna ile mambo ya umeelewa sasa. Na mbona ulikuwa unasema oh, kuna venye tu venye wanatudanganya na Biblia inatumia proverb.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Oh, Mungu sasa akawapea nguo.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Akaweka protection. Na wewe una believe kwa
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
una believe kuna reincarnation. Ile reincarnation like Ukikufa una reincarnate, like unakufa then una after some years, after some years pia una reincarnate unazaliwa.
Soul yako inaenda.
Hujai believe like utakufa tena utazaliwa, mtoto mwingine tena atazaliwa tu ni wewe tena. Ama ukikufa umeenda tu hivyo kabisa.
Nasemanga huyu anafanana guka. Je, sijaifikiria hiyo.
Hujai kuwa in incident fulani ukaona ni kama una reincarnate. Maybe uko pahali unaona kitu fulani, unaona hii kitu nishaiona ama hii incident nishaiona, alafu una predict venye itafanyika next na unaona imefanyika. Ushaikuwa kwa in that situation?
Nimefikiria kitu kama hiyo.
Ama unaona hii kitu ni kama nishaiona na ikaenda hivi ikaenda hivi, na unaona inaenda hivyo.
Eh,
Au alafu una feel ai, ni kama nimereincarnate.
ni kama nimereincarnate ama nimefanya nini?
Yaani nishaikuwako. Unasikianga ati mtu unaitwa jina ya mtu fulani, kumbe umejireincarnate umerudi.
Nimerudi.
Ama una believe mtu akienda ameenda tu mpaka siku yenye ya kuu yenye Mungu atakuja tena ndio mtu afufuke.
Mimi nafikiria tu mtu akienda.
Ama ubelieve kuna life after death venye ulikuwa unasema.
Maybe your soul is taken.
Soul ndio ina nini but mwili inabaki tu hapo.
Mwili inaisha. Soul yako inachukuliwa. Soul yako inafanyiwa hukumu. Wewe umefanya nini? Kwenda huko, kuja huko. Chini. Choma kwa moto.
Sasa wewe unaamini judgment itafanyika direct after umekufa? Si ati baadaye saa ile utafufuka sasa.
Baadaye siku gani? Nimeifika baadaye. Wewe utakufa pia Hakuna siku ya mwisho.
Eh? Siku za mwisho sasa, hiyo siku yenye parapanda italia.
Mimi siamini kama kuna siku.
Pepepepe pepe, ulisikia Awori alisema italia aje?
Parapanda italia. Sijui kama parapanda italia.
Parapanda.
Na ile iliandikwa wapi? Oh, sijui nini. Mwanadamu anastahili ishi miaka 75.
Eh. Kuna kwa Bible wenye imeandika mtu ataishi 70.
After hiyo, yaani 17 si ndio watu wanasikianga ati oh, ukipita 75 oh, sijui nini.
Iko tu kwa Biblia. Ni venye huna data tunge Google.
Okay. Ukipita 75
Unajua watu walikuwa wanaishi 100.
uko una sijui ni bonus. Ukipita 75.
Eh, saa hizi mtu ukifika 70 kama saa hii wewe unafaa ujiulize umebakisha ngapi na unafanya nini kwa hiyo yenye umebakisha.
Na hao wenye walikuwa wanapitisha
Unaona mtu saa hii ako na 100.
ati ni bonus ama club bonus.
Eh. Wewe umebakisha ngapi?
Na mtu alikuwa 100 hivyo, si ati ako strong.
Saa hii uko 20. Eh?
Na mtu alikuwa 100 hivyo si ako strong. Na mtu alikuwa anafikisha 700 alikuwa anakaaje?
Eh, siku hiyo kulikuwa na neema bwana.
Ni magani? Na dhambi ilitendwa before.
Walikuwa wanatenda na wanatubu.
Pia sisi tutubu tuongezewe.
Mungu anakupeanga chance.
Mbona tupei sahihi?
Anakuneemesha. Lakini ukiwa mgaidi, unasema heshimu baba yako na mama yako ndio siku zako ziongezeke. Sasa kama huwaheshimu, hujui siku zako zinapungua. Kama umebakisha 20, labda imebaki 15.
Dunia iko na hii Biblia iko na very untold many stories.
Mpaka unaweza sema unaweza kosa kuiamini.
Many, many untold stories.
But Bible ni ukweli.
Bible ni ukweli. Kuna Bible na kuna nini? Kuna Quran, kuna Bible, kuna nini? Naitwanga nini? Science.
Kuna
Science.
no science.
Sijui hii, sijui ni science ama ni geography. Ni geography kweli.
Ni history.
Ni history ya Homo sapiens.
Leo na believe hiyo science. At the formation of earth, there was a great mass of water.
Formation of mtu alitoka kwa monkey. Vile vile kutoka kwa monkey, hiyo venye baboon, huo ni baboon. Umetembea tembea. Ni mgongo yakuwa straight.
Eh, hawa ni sasa ni wenye wanakuja kuprove Bible wrong.
Eh.
Wanajaribu kuprove wrong.
Tumekuwa baboon, tembea polepole kidogo umeinuka.
Baboons ni mababoon tu kwa bado, mbona zisi evolve?
Kidogo umeinuka, tumeevolve.
Ama kama hizo monkey zenye unaonanga hivyo, mbona bado hazifanyi hivyo?
Umekuwa baboon.
Hiyo ni watu walikuwa na create stories kunini kupinga Bible.
Umekuwa Ati sijui kuna Homo habilis, Homo sapiens.
Mbona bado baada ya nini?
Sijui developing fire, man developed fire. Pia iko na story yake. Iko na story yake, sijui man develop fire. Oh, man first tool, develop tool.
Hiyo ya history wewe unaiamini?
Najua historia hii ya history ukifuatilia unaweza amini tena. Historia pia ukifuatilia polepole unaweza iamini tena.
Ni noma. Ni kama sahii mtoto azaliwe uanze kumfunza tu vitu ataamini
Je, historia inakueleza vile vitu zilikuja.
ulifunza.
Inakueleza mpaka chakula. History inakueleza mpaka chakula. Untold stories. You don't know, you don't know.
Sasa tunaona Bible imekuambia tu vizuri.
Bible inasema.
Wewe ulikuwa unasema
Bible inasema mwanamke alitest matunda. Baadaye akaambia mwanamume aonje matunda.
Yeye mwenyewe kwanza alikula.
Alikula matunda.
Sasa kama ingekuwa venye unasema oh, wanatudanganya, ingekuwaje alikula matunda?
Alionja. Alionja matunda. Shii. Matunda. Tufumbulie fumbo. Huo fumbo ni matunda gani hao ambao kwa huu? Na mbona Mungu akasema isiwe matunda?
Hmm?
Mbona Mungu akasema asikule matunda?
Mbona akasema? Alijua ukikula watakuwa wise.
Akataka tukuwe wise.
Wataanza kubishana na Mungu. Alijua ukikula hii matunda utakuwa wise. Kama shetani venye alikuwa wise. Utaanza kusumbua kunini kubishana. Kama tu wewe ukuwe mwerevu unataka kuwa kubishana na mzazi wako, anakuambia hii na wewe unataka kufanya hii. Ama wewe unaona reason ni nini mbona hakutaka kula hiyo matunda?
Sijui. I'll do research.
Hakutaka wakuwe wise.
I'll do research. Nitakwambia majibu kesho. Nita do research.
Utachat na ChatGPT.
Nitachata ChatGPT mpaka niambie majibu. Mpaka niambie majibu.
Sawa sawa, wewe nenda lala na ukumbuke kuomba.
Hiyo lazima.